Siko sawa.
So hauko sawa maybe kiaje?
Siko sawa kiafya. Niko na HIV na natafuta ule mtu ako serious mwenye ako positive. Yeah. Tuone kama tutapelekana.
So wow.
Nilijipata through my ex-boyfriend. Yeah, ni aliniletea hiyo chanza yote. At last kwenda kwake ndio nilipata hizo dawa. Yeah, so after that kwenda kupimwa nilipatikana niko hivyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Triza.
Triza, umetoka wapi?
Nimetoka Mlolongo.
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 26.
Do you have maybe a kid?
No.
Nyumbani ni wapi?
Tu ni side za Bungoma.
Everyone is lonely.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Triza.
Unaitwa Triza. Triza, umetoka wapi?
Nimetoka Mlolongo.
Umetoka Mlolongo. Wewe ni msee wa Mlolongo huko kwa Ukambani.
Eh.
Ehe. So Triza, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 26.
Uko na 26 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Okay, mi naitwa Triza. Nili inbox Sentava nikitafuta mtu. Da, but natafuta mtu ako serious. Yeah, juu my last relationship haikukuwa sawa, tuli break up, so natafuta mtu ako serious.
Ehe, unataka ule mtu mwenye ako serious. Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for 5 months.
5 months. Tuseme hujakaa soko sana.
Sijakaa soko sana. So nimeona ni afadhali nitoke soko tena.
So unataka utoke soko tena. Nyumbani ni wapi?
Kwetu ni side za Bungoma.
Side za Bungoma. Ehe. Sasa fanya hivi Triza, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asi repeat the same same mistake.
Okay. For my last relationship tulikuwa na shida ya misunderstanding, hakukuwa anani understand. Yeah, so ndio kwa maana niliamua kuchase up but siko sawa.
So hauko sawa maybe kiaje?
Siko sawa kiafya. Niko na HIV na natafuta ule mtu ako serious mwenye ako positive. Yeah. Tuone kama tutapelekana.
So wow. Nasema hauko sawa kiafya.
Siko sawa kiafya.
Uko like yani uko HIV positive.
Yes.
Ehe. Guys, ni kumoto subscribe. Ulipataje maybe?
Nilijipata through my ex-boyfriend. Yeah, ni aliniletea hiyo chanza yote. At last kwenda kwake ndio nilipata hizo dawa. Yeah, so after that kwenda kupimwa nilipatikana niko hivyo. Yeah.
So unasema ulikuwa una date jamaa. So hakukuambia before mukue maybe sexual interaction.
Yeah, hakukuwa ameniambia.
So after hiyo mmekuwa naye kwa hiyo muda ukapata dawa za ARV ama?
Nikapata dawa za ARVs kwa nyumba yake.
So after that ndiye akakwambia ako na ugonjwa.
After that ndiye akakubali.
Oh, so wewe kwenda kupima ukajipata pia wewe umeshaambuka.
Niko hapo. Eh, 1 year 6 months.
Ni one year. So saizi how do you handle it?
Niko sawa. Yeah, na take drugs zangu venye natakikana.
Wow. So hiyo kitu ulijua kama mmeachana ama before?
Kama tuko pamoja.
Kama mko pamoja. So hiyo ndio ilifanya mka nini?
Tukaendelea tu bado kusongana. But ilifika time imekuwa matusi kwake.
Oh, matusi as in kiaje?
Sasa ye mwenyewe mkibreak up anakuambia hata ukienda pahali uko na virus nini utaniambia.
Oh, so akakuwa ile yenye sasa juu uko nayo hauna maybe yani hauna option nyingine.
Hivyo ndio kulikuwa.
So umeachana na yeye muda upi?
Tumeachana na yeye 5 months ago.
5 months. Kutoka hiyo time hujai pata mtu mwingine?
Nishapata but nikamweka kwa uwazi, nikamwambia ukweli. But ye mwenyewe alikuja akamtafuta akampigia akamwambia tena. Yeah, so tuka break up pia na huyo sahi.
So huyu mwenye ulipata wewe ulimwambia uko na ugonjwa.
Nilimwambia.
So akakuwa tu comfortable nayo ama ali?
Tulikuwa tu ile tu but tulikuwa tuna use trust. Yeah.
Oh, mlikuwa mna use trust during sex.
Tulikuwa tuna use trust.
Wow. Guys maze, ni kumoto. Be careful. Na guys, kama uko hapo nje maybe na unajua you are infected, usichukue msichana wenyewe kama hayuko comfortable nayo umupe na Maybe yeye hayuko comfortable. Unasema ukweli, unakuwa wazi, unaambia, unaona Winnie ndo huyu hapa ameamua kufunguka, na ni wengi wengi pia wako kwa hiyo hali, but as long as unatumia dawa, si maisha inaendelea.
Kabisa, vizuri sana. Yeah.
So ulienda hosi wakakupea nini ama?
Yeah, nilienda nikapewa.
Wakakupea counseling?
Yes. Nafuatilia zote.
Unafuatilianga zote. So guys, venye tulikuwa tunasema kama uko hapo nje maybe na uko na ugonjwa, ni vizuri ufunguke wazi kwa your partner before maybe umwambukize na yeye akuwa anataka italeta nini, so ni hivyo, si ndio? Sasa fanya hivi Winnie, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka mtu mwenye ako serious na asikuwe mtu wa mchezo. Na hivyo venye kama atachukulia venye nimesema venye niko, mi namkaribisha akuje tung'ang'ane na maisha yetu. Eh.
So mtu mwenye ako serious na maybe mwenye ako positive ama hata yeyote tu bora akue, bora akupende hivyo.
Mwenye atanipenda hivyo.
Mwenye atakupenda hivyo. Ni vizuri by the way, ni vizuri kufunguka kuliko kuchukua kijana wenyewe alafu akishapata ndio unamwambia. Guys maze, mnasikia venye Winnie anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Winnie, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Winnie ameweza na niko ready kumchukua jinsi alivyo. Inbox hapo WhatsApp tuone venye kunaenda. So maybe waye huyo ex, turudi kwa ex, ndio mnaongeanga sahi?
Yeah, ananiongelesha but siko interested na yeye juu kwake imekuwa furaha. Eh.
So yeye ako furaha, yani yeye ako happy juu alikuambukiza hiyo ugonjwa.
Yeah, so yeye kwake simekwambia ni kama matusi. Yeah.
Ehe. So anakufuatilia na huyo mwenye mlikuwa na yeye, mlikuwa mmesha maybe have maybe mme interact sexually ama?
Yeah, tulikuwa tusha nini sexual but tulikuwa tuna use protection.
Oh, mlikuwa mmeji protect. Ehe. So aya ex unasema ex anakufuatilia na ukikuwa na mtu mwingine pia anaenda kumwambia ama umesema aje?
Eh, nikipata mtu anaenda namwambia. So ndio nilikuwa nataka kuiweka wazi. So hata nikipata mtu mwingine akienda kumwambia itanishtua. Yeah, juu yule atakuwa ashajua already.
Ehe. Hebu angalia hapo kwa kamera, ambia ex jambo.
Ex wangu, usifikirie ni kama ulinimaliza maisha, maisha yangu bado inaendelea. Yeah.
Ehe. So guys maze, it has been good. It is so emotional sometimes maze. Si vizuri. Mi narudia na narudia na narudia. Si vizuri kama maybe uko affected na unaenda unaharibia msichana wenyewe ama kijana wenyewe maisha. Heri useme mapema ndio mtu akikuchukua anachukua kichwa ako hivyo, si ndio? So Winnie, I'm proud of you. At least ni wengi wako hapo nje, lakini kufunguka ni ngumu. You are the first person on our show kukuja live na ukafunguka roho na ukaamua mwenye aseme aseme, lakini upate mtu, si ndio?
Mpate mtu. Eh.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.